Pressure huyu walimu wakati mwingine ana kama mwalimu sio madhubuti anaweza akajikuta akaja na timu kwa sababu tuko na pressure huko nyuma. Mwacheni, acheni mambo kusema lazima na mastreka wawili au lazima na striker mmoja. Hilo ni jukumu la kocha. Unajua kocha mkishamwachia jukumu hili, ikitokea kutokea angalau mna sehemu ya kuuliza. Sasa si Tanzania uzuri wake, kila mtu kocha, kila mtu anajua mpira, kila mtu yeye ndio maana kuna mtu anajua mpira utadhani sasa haiwezekani.
Mtaalamu.
Lazima tuache wataalamu, lazima tuache watu ambao ni taaluma yao.
Kweli.
Sisi kazi yetu iishie kushauri. Na sasa lakini sisi hatushauri, sisi tunalazimisha. Kwa nini kocha hakuanza na mastreka watatu?
Ifanyike hivi.
Kwa nini shekhe, tulikuwa tumeanza na kuna mtu juzi aliandika kwa nini kocha hakuanza na mastreka wawili kule Zimbabwe.
Ndio.
Yule kocha wetu yule aliondoka Aussems, kuna mechi alianza na mastreka si watatu si wanne kule na Vita na Ali, tulipigwa 5.
Yeah, ndio.
Lazima kuna wakati uende na nidhamu na kuwaheshimu opponent wako.
Wapinzani ya.
Aussems alikuwa hana philosophy ya kuwaheshimu wapinzani wao hata akiwa nyumbani, hamna mpira huo, tahadhari.
Wapinzani.
Lakini umeona huyu kocha advantage yake anaheshimu mechi ni kwa ugenini, anajua mbinu za ugenini na anajua mbinu za nyumbani.
Mechi ni